The road to prosperity in a foreign country isn't always going to be this smooth. However, behind masterful craftsmanship and the picturesque concrete jungle that is Qatar,
Kwa sababu hata for example like
we link up with Margaret, who has been living here for more than 6 years now.
The Doha Oasis.
She tells us that since she came to this country, she has never looked back.
Venye nilikuja Qatar, nilikuja as a receptionist cum secretary. I used to work in a recruitment agency ya kuleta watu, ya kuleta workers huku. So wakanitia job, nikakuja 2016, nikafanya job huko for 1 year and 8 months. After that nikaona hapana, nataka something better or something more for me because the pay was not so good. Ni zile za, you know, when you're in Kenya na una kitu ya kudu na unapata opportunity ya kutoka, so I just took it. But ako ka exposure nilipata that 1 year and 8 months, nika resign hiyo job yangu. I went back to Nairobi for like 2 months, nikatafuta visa ingine. There's this thing utasikia watu wakisema free visa, but it's not free per se, but what it means is you can get a company to sell a visa to you. Wanakupatia visa, work visa, but they let you, wanakuachilia ufanye kazi kwingine. You don't need to work with them. So it makes you unakuwa more flexible na unaweza change jobs. Ukipata a better job or something, unaweza change. So hivyo ndivyo nilijipata nimerudi Qatar. I didn't come to kufanya kazi specifically that time, nilikuja kuhustle job. So nikakuja nika rent ka bed space hivi, a place to stay. After that I looked for a job and then God, nikapata ile job sana do saizi with a construction company, document control, and that's where I've been working since. That was, I think, in 2018. Yeah, so from that time mpaka saizi I'm still there with them.
But the cost of living hitting the roof and almost breaking the ceiling, we're curious about a commodity such as fuel in Qatar.
Umeniambia mafuta huku ni tubo.
Yeah, tunanunuanga 2 riyals premium. Super I think ni 2.2.5.
Unajua Kenya mafuta sasa hiyo mafuta inunuliki Kenya.
We ni wewe.
Ukiambia Wakenya ni 2 bob hata chizi.
I know, nilikuwa Kenya last month na mafuta niliona sijui imefikisha 180 something.
Bana. So 2 bob ya huku ni kama how much Kenya?
Okay.
Ni kama 60 66 bob, eh?
Hiyo ni, yeah, 66, 65, 66 hapo per liter.
Ah.
Yeah, so it's affordable.
All right.
Yep.
So sasa hii ndio Doha yenyewe.
Yes, sasa huku hii ndio Doha City Center, ndio tuna approach.
Okay.
Yeah.
Oh, sasa hizi mabuilding tunazionanga kama movie tu.
Sasa hii ndio Doha. Sijui kaa but anyway tukiingia ndani ndani utaona poa.
Oh.
Sasa hapa panaitwa City Center Doha. This is even this mall. This is called City Center Mall.
All right. Ah, inakaa kama pale West.
Yes.
Si ndio?
Yes, pale exactly.
Ari. Hapo sawa. Ona ule Granit Xhaka. Oh, hii ndio zile mabuilding zimewekwa picha za ma captain wa matimu za World Cup, eh?
Yes. So ukiwa from the other side unaona, so wanaeka like flags, saa zingine wanaeka players. As the games are going on utaona wameweka scores kwa buildings. Ukikuja, when you come in the evening, in the night, the lighting in this place, it's amazing.
Yes. Ah.
Yeah.
Talking of
She says that what was new was also a strict adherence to the rules.
traffic rules.
Ala, huku wacha nikwambie, hakuna mtu anakufuata ama kukuangalia, lakini cameras, my friend. What happens is unaona hata speed nini, hakuna mtu atakuuliza, wewe fanya, lakini what happens, unapata violation. Kama for example unaona ukiskip hii light inakuanga na fine ya 6000 riyals kuskip red light.
Ah.
6000 riyals.
Unajua hiyo ni kama 183,000 86,000 pesa ya Kenya.
Yes, na huwezi escape kulipa kwa sababu Hii red light hapa.
Ukivuka light hivi. Yes.
Unaona kama sahii ikianza ikiwa nini, for example green ianze kublink yellow. Unaonanga watu wote wameanza ku slow down. Si kama Nairobi venye unaonanga wameanza
Sasa ndio sasa akianza kublink yellow ndo sasa tunakanyaga mafuta.
wewe hapa, yeah, you cannot do that kwa sababu utapigwa na kamera pale, and then there's a way it's connected with your ID, with your car registration, kila kitu iko connected kwa system.
It's before it turn red.
And so akichukua number plates pale, automatically utapata message kwa phone from Metrash. They have a system called Metrash. Huh? So nitapata message Metrash, niambiwe nilipe violation.
We. Juu nilivuka hapo nikate 183K.
Whether it's speeding, nini yo?
Juu nilivuka hivi nikate 183,000.
Yes. And you have to pay. Because at the end of the day, unataka kurenew. Hakuna mtu atakufuatilia ulipe.
We.
Okay, but what they do is, what I like about them is, wanakupeanga one month ya kulipa. So if you pay it within one month, unapeangwa 50% off. So kama ni 6,000 na nilipe within that one month, nitalipa 3K.
Okay. Yes. Okay.
But after one month, I have to pay the full amount, the full 6,000. And nikitaka kama sitalipa hakuna mtu ataniuliza, but si nitataka kwenda kurenew gari yangu papers after zime expire, hapo ndio unashikiangwa. Ama saa zingine ukitaka kuexit, unataka kutravel pale kwa airport, utaambiwa kwanza lipa violation. So they will get you one way or the other, huwezi escape.
True that. In short, hapa kuna mtu aliniambia mko rehab na ni ukweli. Mko rehab, rehab ya tabia.
Ah, why? Huku hauna option.
Mko rehab ya kila kitu.
Ah.
Alright, so hii place sasa tunaelekea inaitwaje?
She says, though, that some Kenyan habits die hard.
Is it a big deal?
Hey, he is. Aye, anachezeanga Al Duhail. And it is like the best football club here in Qatar. And he is really doing well for himself.
Alright.
Yes, he's a really top player. Al Duhail.
Kabisa, kwa hivyo ana represent wa Kenya to the fullest.
Eh, kabisa, kabisa, kabisa. And we are so proud.
Amazing. Kitu kingine tumesikia na nyinyi wa Kenya, tumeambiwa nyinyi na sherehe ni hapa na hapa.
Wanatuchomea, wanatuchomea, but sasa tutafanya nini? Si unajua inakwanga kwa system yetu.
Bana.
It's in the blood, so yeah, sherehe lazima tupige.
Na sasa sisi tukiweko mtaani tunapatiwa story, tunaambiwa huku hata hii haiwezi patikana. Sasa tunashangaa mnapiga sherehe aje vile tunasikia kuna ni ku strict.
Ala. How? Hapana, pombe iko. It is there, but what happens is kuna ma regulations, ah?
Okay.
Because for example ukitaka kubuy tei Doha,
Yeah.
kuna there's something called QDC. Hiyo ni Qatar Distribution Company.
Okay.
It is owned by Qatar Airways.
All right.
So what they do is, that is the only place, by the way, inauzangwa pombe like nje. But they have it in clubs na hizi ma high end. Okay, like hapa, this is Sheraton, by the way. Hii ni Sheraton. So kwa hizi most of these nini five-star hotels kuna kuanga na clubs inside, night clubs.
Yeah.
But it's expensive. It is expensive to get alcohol from there. But unajua kama unataka kupiga sherehe, you do it because okay, sasa kama una kadi ya QDC, because kuna conditions za kupea hiyo card, license ya kununua pombe, you have to have a good pay.
Yeah. Okay. All right.
Wako na a minimum amount of salary yenye hauwezi pewa kadi if you're not earning that much.
Ni kama how much hivi?
I think it's 6,000 riyals. Last I checked, it was 6,000 riyals.
Okay.
So, and also the limit of alcohol that you can buy, it depends on your salary. So for example, if your salary is 6,000, the minimum, maybe utapewa limit ya kununua pombe ya 1,000 ama 1,500. Yeah, so kama huna hiyo, ina have uende kwa clubs, ama si hivyo wanauzanga tu kwa black markets.
Yeah.
Au tu wenye wako na kadi wananunuanga na wanauza huku, but it's ni crazy expensive.
Yeah.
They sell it maybe three times the price yenye inauzwa QDC. So yeah, but lazima watu wapige sherehe.
Hapo ndio Wakenya mnakaa kuji kukachora.
Hapo ndio hapo ndio Wakikuyu tuna nini?
Muna slide in.
Tuna
One of her favorite pastimes is, as most, to go to the malls and shop. She is one of the few who can afford a decent lifestyle based on her job and group and the number of years that she has served.
unaona tu iko sectioned.
Amani unakuja tu hapa, you know what you're coming to take here.
She says other systems like healthcare work amazingly well at very low prices, in fact, almost free, and that there are alternative routes of transport, underground, and these bikes that anyone can rent, and don't you worry about your security.
By the way, hizi vitu nimeziona place mingi sana. Hizi vitu ni nini?
Hizi ni scooter.
Ehe. Okay.
Sasa hizi what happens is zina connect msee from where you are kwenda kwa metro.
Ehe. Eh. Okay.
Unajua pengine hao yako iko hapa, unataka kwenda kwa metro.
Ehe. Eh.
So badala ya kutembea, what you do, wanakuanga na scan hapo.
Mhm.
There's a way you scan it on your phone, uko na application.
Ehe.
So ina register ni wewe uko nayo, unaenda nayo, ukifika kwa metro unaiacha hapo, ama kwa mall, wherever you're going.
Okay.
It's free by the way, unaiacha tu hapo, mwenzako naye anakuja anachukua.
Ehe. Hizi vitu ni za gava.
Ni za gava, za free.
Unaenda nayo ukifika pale unaiacha.
Yes, unaenda nayo unaiacha penye umefika, mwingine naye
Na ukienda nayo mtaani kwako?
hakuna shida by the way, hata ukienda nayo home unataka umeipark tu hapo nje.
Ehe. Haitaibwa.
Mtu na nani utaiba upeleke wapi? Hauwezi, kwa sababu unajua what happens.
Eh? Ehe.
Sasa umeiscan iko kwa jina yako, wanajua ni wewe uko nayo, lakini hakuna mtu anaweza chukua huko.
Eh. Okay. Okay. Ah. Na huku bado na umeshika tu simu yako vi comfortable sana tukitembea. Hauogopi mtu anaweza pita nayo?
Ya. Huku si Nairobi. Huku
Hakuna hizo vitu hazi happen kwa street.
azi hawezi snatch. Hata saa zingine mimi nikivaa tu jeans naiwekanga tu hapo na hata kwa fan zone, ukienda kwa fan zone unaweka tu simu yako, hakuna mtu anaweza guza kitu yako.
Eh. Eh. Eh.
Hata ukiacha hapa utaenda home ukumbuke iko hapa, kama imechukuliwa imewekwa na mall security, but hakuna mtu anaweza chukua kitu yako.
Eh. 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 Kuna pahali nilikuwa nasikia wakisema this is the safest place in the world.
Yes, Qatar is the safest city in the world. You should even go to banks here.
Eh.
By the way, you see banks here zinakwanga tu ka counter.
Eh. Eh.
Hakuna polisi kwa bank ati wa kuguard.
Na magan
Hakuna, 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 na hakuna hata hii kioo kwa anaitangwa ya hakuna, hapana.
makaunta pale kwa matela.
Kwa teller tu ni kameza na teller hapo.
Eh.
Na pale kwa mlango hakuna wala security wala nini wala polisi.
Eh.
And no one has ever even attempted to steal. This is the safest place.
Muona hii kabisa.
It's nighttime now. A group of Kenyans converge here at Jikoni Restaurant on the sidelines of the FIFA World Cup 2022. Feeling slightly caged by the lack of opportunities in Kenya, owner Anthony Bishop moved to Doha, and he admits at first he felt the heat.
Ilikuwa ni suffering suffering, nikakujanga, nikaingianga airport, mboka hapo, watu wenye wanaishi Doha wanajua vile maisha inaanzaga.
Eh. Eh.
Accommodation huko industrial area kwa mavijana tu.
Eh. Ngori.
Eh, ngori. Mnaishi msee kama sita kwa keja moja.
So eh.
Lakini sasa polepole unaenda tu ukiimprovingi, unaenda ukibadilisha status nini nini.
So vile ulikaa mboka ya kwanza ulikuwa unapiga ilikuwa kwa hiyo airport.
Eh, sasa ya kwanza nilikuwa airport.
So mkitoka hapo mnaenda hiyo industry area.
Eh, sasa unatoka hapo Inda.
Okay.
Kutoka Inda Mboka.
Mboka.
Mboka Inda. Sasa hata off day ulikuwa unashinda unaenda wapi?
Unajua hujui mtaa.
Mi karibu mwaka mzima sikuwa najuaga ati Doha.
Eh.
Ah.
Huko umeingia tao.
Kazi unaenda kufanya.
Unasikiaga tu naambiaga sasa uko Qatar lakini hauijui.
Yeah, yeah, maze. Wewe unaonaga watu mapicha pale hivyo city center nini nini.
Eh.
Eh, unashindwa hii ni ile.
Mhm. Niko tuko same country na wase.
Yeah. Yeah, mabeste wangu wananiambia, "Eh, ni aje tulikam tuko city center." Eh, namuuliza, "Huko ni wapi?
Mm. Huko ni wapi?
Huko bado ni Doha."
Eh.
Eh, mdogo mdogo tu nikavutaga form nikaendaga kutembea tembea. Mimi ni msee napenda kudiscover vitu.
Mhm. Ah.
So ndogo ndogo hivyo nikaingianga hiyo city center.
Mm. Okay.
Kwanza nikakemewa sana. Nikaambia, "We na hiyo mshahara yako kidogo ukiingia city center si ndio hivyo."
Hii utafilisi?
Nikasema gani sawa tu, acha nijue jue huku hivi nje.
Aha.
Eh.
Oh, so ukiwa hiyo maarea uko allowed to come city center.
Yeah, unaweza enda.
Eh.
Eh, unaweza enda, ni venye tu ni expensive.
Oh. Na ilikuwaje ukamove from hiyo mboka ulikuwa na do to ingine juu I think watu wakikama nasikiaga mpaka sijui upige contract ya mvua mbili.
Ni noma, ni noma. So mi kidogo kidogo hata ilikuwa ni bahati.
Mhm. Eh.
Mi nilikuwa nimeshachoka na naambia mokoro ni aje mi jo nataka ku mazee jo nataka kuzama, nataka kurudi mtaani.
Huko ngori. Eh.
Akaniambia hapana, tulia, tulia, mambo itajipa tu.
Mm.
Hivyo hivyo tu siku moja nikaitwa ofisi.
Mm.
Ni aje? Actually hata nilikuwa nimeenda shughuli tofauti.
Mm.
Lakini nikiwa tu pale hivyo nikaulizwa, umesoma?
Mhm.
Nikamwambia nimesoma. Umesomea nini? Nimesomea IT. Nimesomea by then nimesomea JKUAT.
JKUAT.
BIT.
Umemaliza, umepiga BIT?
BIT.
Ala. So Kenya hakukuwa kuna kambiz, hakukuwa kuna kama job.
So Nilijaribu, nilikuwa napiga wera hapo hivyo West.
Okay. All right.
Alafu mboka ikaisha.
All right.
So akaniuliza kama umesomea nini? Nikamwambia nimesoma IT. Akaniuliza unajua story ya computer? Nikamwambia hiyo ni kazi kidogo. Akaniambia kesho come nikupatie jezi uingie mboka.
Mboka.
Sasa white nimebadilishwa sasa airport nikapelekwa senior. Sasa nikakuwa senior mahali clerk.
Ah. Ah, okay.
Sasa at least hapo sasa nilikuwa kwa ofisi nini nini pale hivyo mboka si ngumu, conditions ziko fiti.
All right.
Lakini mtaani pale pale.
Oh, hiyo so unatoka huku umeshainia wasee, ukirudi mtaa inakuwa ngori.
Bado unaingia. Mazee, lakini unarudi tu pale marima. So mimi vile nilikam hivi nikakuwa exposed kiasi.
Eh. Okay.
Nikaona mambo ya huku hivi nje. So nikaanza kuinteract na wasee hapa hivi nje.
Okay.
So ikafikaga mahali ikakujanga opening. Opening ya contract fulani ilishanga ya hiyo kampuni yetu. Najua ilikuwa imeleta wasee wengi sana. So venye hiyo contract iliisha, ikabaki lazima waachilie wasee kiasi. So mimi nilikimbiaga pale hivyo kwa ofisi nikawaambia gani aje? Mimi nataka mnipatie NOC. Sasa venye walinipatia NOC sasa si ndio niliingiaga kwa kampuni tofauti.
Okay.
Sasa hapo ndipo maisha ikabadilika.
Okay. Ikabadilika.
Sasa venye nilitoka mboka hapo, actually kutoka mboka hapo sijapiga mboka ingine.
Aha. Okay.
Sija nini?
Hujatafuta mboka ya mtu pahali kuchorwa job.
Sasa kutoka hapo sasa ilikuwa ni hustle.
Okay.
Sasa kutoka hapo ilikuwa ni hustle hapa kule hapa kule. Nimeuza vitu za Kikenya hapa. Hizi majezi nini nini.
Eh. Eh. Okay.
Hustle nao nimepiga.
Mula. Kwanza ukiwa mrasta wanajua hizi ni authentic man.
Jo bana.
So ulijipataje umefungua hii restaurant?
Sasa actually tulikuwa na ingine.
Okay.
Kulikuwa na ingine. So tulianza tu kama mchezo. Niliendaga nika meet best yangu fulani.
Yeah.
Unajua exposure ni kitu poa. So niliendaga nika meet jamaa fulani ametoka Pakistan. Alini-invite kwa restaurant yake nikaendaga. So nikafikaga pale hivyo nikapataga kuna vile hakuna macustomer. Nikamuuliza ngani aje, kuna vile tunaweza fanya kitu juu hakuna restaurant ya Kikenya, kuna vile tunaweza piga kitu hapa hivi.
Shughuli ya Kikenya.
Akaniambia sasa Wakenya ni wangapi hii Doha?
Eh.
Haiwezi. Nikamwambia buda inaweza. Akaniambia haiwezi. Nikamwambia fanya hivi, tutajaribu tu trial ya kwanza.
Eh.
Tufanye tu trial. Na hiyo trial shughuli yote ya do mimi ndo nitasimamia.
Unasimamia.
Ingredients nini nini nini. Alafu juu out of biashara zangu hapa hivi nje najua na wasee wengi sana.
Ah.
So nikajua nitaingia social media, ni boost, niite shughuli pale.
Okay.
Sasa ikakuanga hivyo. Mara ya kwanza na watu wakajaa.
Wakaja. Eh, akastuka.
Akaniambia hii kitu tunaweza ipiganga kila Friday. Nikamwambia tunaweza jaribu. Tukapigaga Friday ya pili, tukapiganga hiyo Friday nyingine, ikakuwa sasa hata wasee wanadai weekday. Si tufungue mpaka weekday.
Yeah.
Tukafunguanga weekday, tukaendaga. Biz ikaanza kushika, lakini sasa location ilikuwa mbali mbali.
Okay.
Ilikuwa place poa sana kwa beach.
Okay.
Lakini sasa location nayo ilikuwa mbali mbali juu Wakenya nao wako hii side ya Doha.
Ilikuwa far. Okay.
So kuaccess ile mtaa ilikuwa gani?
Ni balaa.
Ni. So sasa ndio nikatokaga hapo nikaendaga place ingine. Ndio sasa tukakujaga tukapatana na Uber Zenga, partner wangu hapa. Akaniambiaga, hey, ni aje, niko na idea hapa. Unaionaje ya kufungua restaurant? Nikamwambia, hey, actually kama kuna idea fit ni tufungue restaurant ya Kikenya.
Okay.
Akaniuliza kama kuna watu? Nikamwambiaga watu ni wengi sana, wengi sana. So tukaanzaga kutafuta place tunaweza rent.
Okay.
Ndio hivyo sasa tukakuja tukapata hii place, tukairent, tukaiset up. So hii ni idea tu yenye nilikuwa nayo kwa kichwa. As in haikutoka yote venye ilikuwa ikue, lakini at least hii ndio tuli.
All right. Okay, ulikuwa imagine ndio hii.
Ndio hii sasa.
All right. So nasikiaga huku before uanze business lazima upate sijui mtu wa huku akusponsor.
Lazima.
Eh. So ilikuwa ngumu kupata msee wa huku?
Lazima ukuwe na sponsor. Haikuwa ngumu juu huu partner wangu ni mtu ako na connections pia. Ametulia hii mtaa sana.
Ah.
Amekaa hii mtaa kitu kama I think 60 years.
Eh?
Yeah.
Eh.
I think hata ametulia.
Amedunga dunga huku.
Alikuja akiwa mjunior.
Na wewe umedunga huku miaka ngapi by the way?
Mimi niko na miaka 6.
Kutoka ukam.
Ushavuta line hivi.
Eh?
Ushavuta line hivi inamaanisha the next 4 years utakuwa ndo na run vitu huku.
Bana, mazee inataka mzee, hata nikiingia mtaa yote, hata nikiwa Kenya, nikiingia tu mtaa yote. Kesho kesho kutwa, nitakuwa nishavuta form, najua mahali hata shop ziko, najua barabara ya kutoka. So mimi ni msee napenda kusoma soma vitu. Si mtu, unajua kuna watu tu wakishafika mahali wako comfortable.
Okay. Eh.
Sasa mimi ni mtu nikiingia mahali lazima nitake kujua hapa kunaendaga aje, hapa iko aje, hivyo hivyo.
Unasema ni nini hiyo kudrive? Nini kudrive kufanya hivyo?
Buda, si hii kila ile hii ni kitu yu drive kila msee, poverty.
Eh,
Hakuna mtu anaweza taka kukaa na umaskini bana.
na ufukara kweli. Ni livity.
So mazee jo, ukishaona maisha watu wanapitia hapo hivyo nje, unajituma.
Ehe. Kweli.
Juu huwezi taka pia mtoi wako apitie hiyo maisha umepitia. Mimi sijapitia maisha mbaya, at least nilikuwa na kila kitu yenye ilikuwa inahitajika, lakini si ati tena ati ilikuanga ati ile iko ile unadai iko.
True. Ehe. Una need. Yeah, juu iko tu. Okay. Amazing. So, mhm.
So nataka pia watoi wangu wakiitisha wanapata.
Maybe in the future, kama say hata 5 years from saa hii, una plan hii biz yako iko imefika wapi?
Na plan ikuwe nifanye kitu kama franchise, ikuwe na mabranches.
Ah, okay.
Tunaweza ingia Dubai, tuingie Saudi, tuingie Bahrain.
Eh, yeah man. Kweli. Huko kote kuna Wakenya. Ah, na customers wako ni Wakenya pekee ama hata watu wengine ukama?
Sky is the limit. Actually, hiyo ndio kitu sasa imekuja. Unajua mimi nikifikiria story ya hii business nilikuwa nafikiria story ya Wakenya peke yake.
Mhm.
Lakini sasa venye nilianzisha ndo nimenotice kumbe kuna watu wengi hapa nje wanapenda chakula yetu.
Mm. Ah.
Hapa tumeuzia Wahindi, tumeuzia Waarabu, tumeuzia Wazungu, kwanza especially sasa hii time ya World Cup.
Mm.
Tunauzia nationality zote na wana appreciate.
Kweli.
Mtu anakuja anakwambia ni suggestie food gani naweza kula.
Okay.
Unamwambia kula sembe, kula fish hapa, kula sukuma, usikie vile inaenda.
Kweli. So most of these things unaitishaga mtaani.
Na menu ni kubwa. Most of them actually, almost 90% or 80, isipokuwa sasa vitu zenye nahitaji daily kama nyama nini, hizo natoa hapa, na hizo unajua hazina difference ati kubwa sana na ile ziko Kenya.
Mhm. Mm. Mm. Nachukua huko. Eh, kweli.
Lakini vitu kama sukuma, okay, sukuma pia napata kutoka hapa, kuna supply, lakini mbegu ni ya kutoka Kenya, alafu inapandiwa warehouse hapa, so niko na supplier ananileteanga.
Mhm. Okay. Okay. Ah. Mhm.
Vitu kama unga, hiyo ni ya mtaani.
Okay.
Vitu kama spices ni za mtaani.
Kweli.
Vitu kama chai ni ya mtaani.
Mhm. Okay. Ya kwanza hiyo chai nimeitafuta. Niliambiwa tu kuna place inaitwa Jikoni.
Yeah. Ndio hapa sasa, ndio hapa, ndio umefika.
Nikasema tuendeni huko ndapata chai. Na nimefurahi kwanza ni chai legit sana. So vile unapiga biz, eh? Kuna time Wakenya wameamua hii ni area yao kusocialize apart from kukula, wanakam kupiga story, kuchekia ile unachekia mwingine anaendeleaje nini.
Umeona tu sahi, umeona tu sahi, umeona sahi wasee wamekaa chini, wasee wametulia chini waka watch ball, wakakula, wakabambika, watu wenye wako wanajuana wakajuana, mapicha zikapigwa mbili tatu.
Eh. Hata wasee wamekam kuwatch ball hapa nilibambika sana. Eh.
So mi ni msee napenda kusocialize na wasee.
Kweli. Kweli.
So through hiyo kusocialize ndio nime realize kuna gap.
Mm.
So hiyo gap ndio ninataka kuifunga, Wakenya tushikane, tusapotiane juu hapa hivi ukipata restaurant za Wahindi ni mingi, restaurant za Sri Lanka ni mingi, restaurant za hizi ma countries zingine zote ni mob.
Kweli. Kweli. Mm.
Kenya ndio tu wako.
Kweli.
Na Wakenya sisi ni wengi sana.
Na vile tumesikia Wakenya ndo wanarun vitu huku.
Bana, ni wengi, ni wengi, ni wengi sana.
Everywhere kutoka airport tulipata Wakenya, place tulienda kuishi tulipata Uchi ni Mkenya, kwa metro wamejaa.
Ni wengi. The only challenge ni mahali salary ya Wakenya hapa iko ni mahali tu, si ati ni fiti vile ati unaweza kulanga kwa restaurant kila siku.
Mhm. Mm.
Actually hao ndo clientele, ndio clientele base yetu on off days ndio wasee hukam kukula mostly.
Okay. Mm.
Hii si ati ni ngumu sana, maybe kitu kama 5% ndio watu wa daily, lakini hao watu wengine ni watu wa once a week, once a month, lakini hata hivyo ni wasee wengi, ni wasee wengi.
Okay. Nakamini. Kweli. Niliambiwa huku event, huku weekend inaanzaga Thursday.
Weekend hapa inaanza Thursday.
Eh?
Bana.
Thursday ni hapo ndio sasa ni kama Friday mtaani.
Hapo ndio sasa kama Friday mtaani.
Alafu Sunday is a working day.
Sasa Sunday sasa ni kama Monday mtaani.
Eh. Walai. Mabank ziko open, shule ziko open.
Sasa hapa hivi Friday ndio siku ya church.
Okay.
So Thursday ndio weekend inaanza, ofisi zinafungua za gava zinafungua Thursday.
Eh.
Friday ni siku ya sala mosque. Watu wa kanisa pia huku hivi kanisa hiyo ndio Sunday.
Okay.
Ah, sorry, Friday.
Friday. Okay.
Alafu saa to sasa ni siku ya kurelax.
Alright.
Sunday ni kazi.
It's a weekday.
It's a weekday. Sasa hapo ndipo watu wanaanzia kazi sasa Sunday.
Watu wanaingia mboka.
So wiki yetu hapa tunaianzishanga Sunday.
Amazing. So maybe kuna youth ako mtaani anawatch show, amekusikiliza. Unaweza mmotivate aje, unaweza mwambiaje?
Mi ile kitu naweza sema ni mtu ajitume. Unacheki ile kitu unafanya, wewe fanya.
Kweli.
Fanya na passion. Wewe fanya na passion, jitume na ukuwe consistent. Wewe jisukume tu, itaanguka leo, kesho, lakini ukikuwa consistent, hii kitu itakufanya kazi.
Kweli.
Kuna huyu jamaa sijui umemcheki Metro, this way. Huyu msee wa Metro this way.
Metro this way.
This way. Yeah.
Yeah, man.
Unaona, huyu msee alikuwa anafanya mboka yake na passion. Na ndio maana kuna mtu alimrealize.
Kweli. Alimnotice, yeah, man.
Hata wewe kama ni kuosha, kama wewe ni cleaner, ifanye fiti.
Kweli.
Ifanye fiti, italipa. Kuna msee atakuspot tu mahali. Vile tu pia mimi nilikuwa tu na hii passion ya hii mboka. Kuna msee ali realize na akanispot. Akaniambia ni aje tunaweza piga shughuli pamoja. Na sasa isha.
Kweli. By the way, umechora Wakenya jobs, ndio?
Chef ni Mkenya, waitress ni Mkenya, cleaner ni Mkenya.
Okay.
Sahii kuna I think 5.
Amazing. Ah, big up on yourself kabisa.
Kuna staff watano.
Hiyo ndo morale, au sio?
Kweli.
Maybe kuna mtu ungetaka ku big up mtaani ama ni Wakenya wote in general. Ehe.
Madhe pale mtaani, mzae, sis hapo mtaani, big up.
Okay. Ehe.
Na wale wasee wote wananijua, nimewagotea sana.
Kabisa.
Na Wakenya wote wenye wako Qatar, big up. Na make sure mmefika hapa hivi.
Wape direction.
Hapa ni Old Airport, Old Airport Street, next to Okba bin Nafi Metro Station. Ukiingia tu kwa Uber unaweza type Jikoni Restaurant, itakuleta mpaka hapa. Ukiingia Waze, Jikoni Restaurant. Ukiingia Google, Jikoni Restaurant, utatupata. Social media pia tuko, WhatsApp tuko, nitapatiana namba hapo ya restaurant.
Alright.
TikTok Jikoni Restaurant, Facebook Jikoni Restaurant QA.QA. Na Instagram pia jikonirestaurant.qa.
Amazing.
Mnaweza tupata hapo, namba nitapatiana, nitawekewa hapo.
Okay. Haina noma.
Mnaweza WhatsApp hapo order zenu. Pia watu wako mtaani mkitaka delivery, tuko Snunu Jikoni Restaurant. Pate hapo hivyo order, mtu support. Pia sisi tufanye hii kitu ipanuke.
Tuzidi kugrow, au sio?
Next time ukikaa nataka upate kitu kubwa.
Kweli. Ah, big up on yourself, my friend.
Kweli.
Morale hivyo, au sio?
Kweli.
Ndio hiyo. Wadau mmesikia? Bishop alikuja huko akiwa employee, sasa yeye ni employer. Alikuja akaona chance and opportunity. Opportunities zinakuwa kila pahali. Ni kama hizi metro za huku. Ziko everywhere. Ni wewe u take time u realize this is an opportunity and act on it. Because if you don't, who do you expect to do? He came as an employee, he is an employer now. Let that challenge you. Shut up, live and direct out of Doha, Qatar. Muo live. Wacha nikule githeri yangu sasa.
Tishore, tishore, tishore.
Kabisa. Siku zote mkienda muda shabiki.com, au sio?
Wagwan. Unashabikire.
Bazenga kama kujenga ile lebo. Hii ni ya Koyas.
As the day ends and the football match ends, we gift the fans with some merchandise. We're happy that they gave us a peek into their lives and opened their doors to us. Plus, it's always good to see familiar faces and hear familiar lingo.
Hapa Bishop kama kujenga hii.
Umesema black?
Bishop, Bishop, Bishop.
Ni winter.
Wewe unangoja blue zika colors. Itabidi hautapiga blue ukiwa mboka na bado upige blue ukiwa muda, au sio?
Black.
Wewe ni black unashine nayo, au sio?
Ati Martin Luther.
Black.
Hai.
Ndio hiyo sasa kuonyesha shabiki siku zote.
Hawa ndio tunashabikia wanafanya tofauti.
Yeah.
Ndio hiyo sasa.
And so as night falls and darkness comes and engulfs this place, that is Qatar, the story is this, that it's not just a place of darkness, that everywhere that there is darkness, there is light. Kenyans here hope that that is a story that can be told more. While we do not deny what is going on in other places and stories that have been there, of course, subject to verification, there is a story of hope, a story of the future, a story of goodness, and Most importantly, a story of greatness. From Qatar, Doha, my name is Willis Raburu for Citizen TV.